Wewe kafuria lakini. Wewe mbona hapa hamna chips?
Ah, yani DC alafu sifa ya DC yani hakosi kupiga.
Jamaa tupo ofisini kwa Chuchu Sinza.
Sasa mbona unambamiza mapema mapema hivi?
Nakwambia kweli. Zebaki picha tu hapa, zebaki picha, vumbi kama hivi.
Eh. Ah, no.
Kwa nini wanafuria? Kwa nini wanafuria hawa? Kwa nini wanafuria?
Kwa nini wanafulia? Ah, sio kufulia.
Huyu anaonga, anaonga.
Sasa hivi hii ngoma inaonekana mchana ndo imepigika hapa, chips zimeuzwa asubuhi hadi mchana watu wameondoka.
Hakuna. Hem, njoo angalia vumbi, njoo, njoo. Sudi kuwa mkweli.
Eh?
Ona vumbi hilo, unasema anapika hapa.
Mtie moyo mwanamke anapambana DC.
Hawa ndio maana lakini hapiki. Hawa wanaonga sana.
Hamna, panaitwa Chu Chips Pagawisha. Chu Chips.
Pagawisha.
Chu Chips.
Ona tajiri, tangulia wewe sasa. Tangulia wewe.
Eh bwana, huyu mbwa vipi?
Tangulia. Wewe nenda, sio mkali.
Hamna bwana, twende.
Nenda, unaoga gani bwana wewe, twende.
Twende bwana, mbona naangalia hivi?
Wewe twende ndio. Mbona muoga Brize?
Twende, twende.
Mbona kwa muoga hivi?
Ha! Ah bwana, angalia atatung'ata bwana.
Da, da.
Kaondoka. Hao ndo mbwa Bongo Movie hawa. Eh?
Chuchu kama Chuchu. Njoo nikumbatie Chuchu, njoo nikumbatie Chuchu.
Piga kelele moja we. Ah.
Chuchu kama Chuchu.
Unanitia kizunguzungu.
Uko tayari kunizalia?
Eh, unasema?
Uko tayari kunizalia? Sema ndio.
Ndo umbea niache. Kumbe ndo kilichowaleta niache. Mimi najua mmekuja yani wewe.
Chuchu njoo kwanza, njoo kwanza kwanza.
Karibuni bwana ndani.
Ndio tunakuja.
Hapa panaitwa Chuchu Mall au Chuchu nini?
Chuchu haya.
Eh?
Hapa naitwaje?
Hapa panaitwa nini? Au Chuchu Village.
Hapa ni no, Chuchu Double Beauty and Chuchu Double Touch Entertainment kwa sababu ni ofisi mbili kwa moja.
Na pale mbele tumeona Chu Chips Pagawisha.
Afu sijui asema mbona chips haziuzwi?
Kwa hiyo maana yake hapa ni jumba la biashara.
Ni plan bado kwa sababu sijui nimeanza na mbele sasa hivi ndo nimechukua nyuma. Kwa hiyo ndo namalizia, sina hela.
So una hela wewe?
Ah, hela unayo.
Napambana.
Tumeona hapa biashara zaidi ya 5 hapa ziko katika eneo moja hii.
Hela unayo bwana. Afu kwanza mbona ndani sana?
Kwa hiyo hapa vinywaji nini vinapigika?
Pamoja na huku kijiji nani sehemu kama wateja wakija huko wanaweza kupumzika.
Kote umechukua?
Tupitishe huko.
Basi ndio maana leo huwezi kumrudia.
Anapambana mwenyewe.
Kesho go bwana.
Alafu
Bwana hapa sehemu ya vinywaji.
woyo twende twende Javini.
Bwana mmetisha.
Hii ndio brand hapa au
Jamvini pub, lakini sasa watu ni Jamvini pub.
unasema?
Ila watu wamesema nibaite kwa chue.
Hela mnatoa wapi nyie?
Ah.
Kwa tu. Hela mnatoa wapi?
Unajua mimi si mpambanaji.
Sawa, mbona wanawake wengine wanapambana wafikie alio?
Eh.
Yaani sawa unapambana wewe tu, mbona wengine wanapambana wafikie alio?
Ah, wazungu ndo walivyo.
Inategemea kila mtu na ndoto yake.
Wazungu wanajua kupambana bwana. Uongo uongo.
Njoo tuonyeshe huko kwanza, hamna atatuambia vizuri.
Karibu.
Asante.
Mnamchukulia poa.
Nataka msivue kwa sababu hamna mtu leo.
Mnamchukulia poa Chuchu Hans.
Hapa reception.
Hapa reception.
Hapa reception. Dada wa reception aje.
Sawa sawa.
Sasa usiku leo wanatoka wapi watu? Tumeelewa hamna, sio kama leo hamna hata ofisi kwa sababu nilikuwa nani leo ni off ya nani.
Ngoja, Chuchu. Mimi naye tunaheshimiana siku nyingi. Umeona? Hatujawahi kuvunjia na heshima. Tunakutana sehemu za maana, huwa tunakutana na vikao sehemu za kazi. Niambie ukweli, pesa unatoa wapi? Sema ukweli mpenzi wa Mungu, kwa sababu kuna mwanamke yuko Sitimbi, kuna mwanamke yupo Kazura mimba. Alikuwa anakuangalia pengine ana kipaji cha kuigiza. Pesa unatoa wapi? Ni kuigiza huku Chuchu au unadanga? Yaani kitu gani kinakupa pesa? Hebu tuwe kuwa mkweli.
Jamani.
No, sema tu ukweli.
Ukinyako umenikosa mimi ndo nanga.
Unamkosea heshima, unamkosea heshima Chuchu.
Ndio maana mimi nimeomba. Ndio maana nimesemaje? Nisikize, aseme ukweli kwa sababu haya mafanikio huko.
No, yani mimi ninaishi kwenye ndoto zangu. Yani kwa watu ambao wananijua ukauliza kwamba hii plan ya vitu vyote hivi nilikuwa navyo miaka sijui tangia nilivyokuwa 2005 nilivyokuwa Miss Tanzania. Sema tu nilikuwa sina bado uwezo wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo kwa sababu kama hii saluni nimeanza na pale kiframe kimoja. Hii nyumba huku ilikuwa ipo tu haina mpangaji wala nini. Kwa hiyo nikaanza pale, nikaanza mapokezi, ilikuwa makeup kachanganya na saluni. Kwa hiyo baadaye nikaongea na mwenye nyumba akanipa huku, kwa hiyo nikaparekebisha, nikaamua nije huko. Unaona hata vitu sijamaliza bado kwa sababu ndo nimehamisha pale pale nimeweka made.
Yaani ngoja, hapa palipo hivi hujamaliza.
Sijamaliza, unaona hizi wallpaper nini?
Yaani si ndio? Hivi palipo yani hapa hujamaliza.
Huku tinted, yes.
Nisikilize basi kwanza. Hivi ilivyo yani hujamaliza.
Sijamaliza.
Chuchu, naomba nikwambie tu. Yaani nikisema ni wataja wanawake watano ambao wana focus, wanasimamia maamuzi yao, wewe unashika namba moja. Kwa sababu yani kama ofisi kama hivi unaniambia hujamaliza, basi umeonekana una malengo makubwa.
Sana.
Chuchu wa dangi.
Na hii kweli kwa utendaji huu,
Udangi ndo
Yaani udangi.
Ah.
Chuchu, utendaji huu hapa huu. Unahisi Ray ana nafasi? Manake Ray, tuseme kweli, anapotea. Kiukweli mzazi mwenzio anapotea. Zaidi ya mtoto inaompa kiki mjini anapotea. Kwa sababu ukimtoa mtoto na Chuchu, kitu gani anaweza akapost kikaenda?
Ray baba mtoto, hebu tuendeleeni. Hapa ni saluni.
Unamuudhi baba mtoto.
Alafu kumbe unampenda, kwani msirudiane tu mzae mtoto mwingine?
Unamuudhi Chuchu.
Kwani wewe mwenyewe kwa mimi na Ray tumeachana nani?
No.
Kuna mtu na mzazi wako kaachana?
Kumbe mnapata dhambi
Ah, mtu na mzazi wako kuna watu wanakaachana. Kwa sababu tutaongea no matter what.
Hapana.
Kumbe mna
Mtoto atawaunganisha.
Let's talk about nani hapa.
sitaki.
Yes, ni saluni ambayo haijaisha jamani, tafadhalini. Vitu vingine msichukue vyote kidogo.
Haijaisha. Na wateja wako ni watu wa aina gani?
Ah, watu wazima na watoto, watu wa kawaida tu wenye yani hali ya chini kabisa, yani kwa sababu bei zangu ni price za watu kabisa, yani wa kawaida, yani sio za kistar. Kwa mimi nilivyoweka, yes.
True Beauty. Okay.
Chew Double Beauty.
True Double Beauty. Sawa.
Unajibu wangu,
Hivi
Balozi.
wajibu wangu. Sudi wajibu wangu.
uwekezaji wa ili eneo lote hili ni kama kiasi gani?
Mimi sisemagi hela. Samahani.
Lakini inatokana na nini?
Huko editing kwenye movie
Biashara yenyewe au Bongo Movie?
Huku ni movie.
wameondoka na ofisi zao kwa sababu kesi za kwao.
Huku maharusi wale.
Huku makeup ya hii makeup room tu.
Maharusi wale, maharusi wanaotaka kuja kufanya maharusi ndio huku.
Anakuja nakaa hapa anapiga mtu lights za maana.
Hivi nikisema kuwa wewe umetumia pesa ya Ray kujinufaisha nitakuwa nimeongea uongo? Kwa sababu Ray alikuwa
Nimependa hiyo, nimeipenda hiyo.
Mtoto wangu wa pub, umeona?
njoo.
Kija kukutana na wewe mrembo kwenye pub.
Unaitwa nani?
Nikumbatie.
Naitwa Lili.
Lili. Lili, umeanza kufanya kazi na Chu muda gani?
Miaka 2.
Miaka miwili.
Ngoja anakulipa mshahara.
Vizuri kabisa.
Wewe usidanganye.
Kweli?
Kabisa. Siwezi kudanganya. Ananilipa vizuri, ni bosi mzungu kama rangi yake.
Ana mbwembwe.
Na pabu mnafungua saa ngapi hadi saa ngapi?
Saa 10 hadi saa 6 saa 7.
Basi tupo leo.
Sasa ngoja swali langu.
Leo tupo hapa.
Subiri kwanza, njoo kwanza swali langu la msingi. Kuna maswali mengine wajua hatuwezi kukwepa kwa sababu nataka watu watajue, kwa sababu mimi nimeanza kumjua Ray anatembelea magari makubwa, mkali, maprado manini. Nikisema umetumia pesa ya Ray kujinufaisha hivi nitakuwa nimeongea urongo?
Kwani sasa hivi Ray unamaanisha kwamba anatembelea?
Atembelea maprado sasa hivi. Unakumbuka zile wapo kwenye piki na marehemu Kanumba? Magari walikuwa wanatembelea.
Kwani sasa hivi hayuko kwenye peak?
Tuwe wa kweli bwana. Tuongee ama tusiongee unafiki. Tuongee ukweli. Wakati ule alipokuwa kwenye piki na wakati sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Tuendelee kwanza.
Hapana.
Rate card kwani mimi nataka nijue.
Ni mpaka palipofikia ni nguvu zangu 99.9%.
Na hiyo 0.1 ni ndo Ray.
Kwa sababu kuna kipindi aliniambia Mwijaku, mimi nimeuza gari kwa sababu kuinvest kwa mama watoto. Na tutaenda sasa, nitakukumbusha, nitamkumbushia ile. Kumbe 1% tu.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anapeleka wapi hizo hela nyingine?
Umesema 99, kwa hiyo moja ndio box ndio ya Ray.
Mimi ndoto zangu 9% jamani.
Si ndio moja maana ndio ya Ray?
Mwijaku wai Ray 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 Ray. Unajua mimi sipendagi Ray Ray.
Ah no.
Ndio maana nakimbiaga interview.
Hata mimi sipendi, no. Sawa, usikimie hivi, lakini wote sababu tuweke clear vitu. Kwa sababu kuna mtu mwingine, ngoja nikwambie, kuna mtu mwingine anaweza akajua ulitumia opportunity kujiinvest na sio mbaya.
Kujinufaisha.
Kujinufaisha na sio dhambi kwa sababu umemfanya amekuwa baba. Sio dhambi. Lakini kama sio, unasema bwana sio, haya ni jasho langu, au bwana ni kweli baba mtu Ray alitumia kweli, tulitumia kama milioni zake 50 au 25.
Hapana, mimi naomba tu niseme ni nguvu zangu mimi mwenyewe na ndoto zangu, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba wanawake tunaweza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi kwenye ndoto. Na ndio maana sikuanza tu vupu watu wakaona labda saluni. No, nilianza na vitu vidogo vidogo. Kumbukeni niliendaga South Sudan, nadhani tuliongea.
Nakumbuka vizuri.
Tulifanya ile project. Nilipotoka kule nilikauza nywele online kama unakumbuka. Kwa hiyo nywele nikapata idea, nikaja idea saluni.
Okay.
Mambo ya shooting production mimi napendaga tangia zamani na nafanya movie ambayo ilinipa best actress, tukutana na tunzo hapo best East Africa. Best Actress East Africa. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nikawa na vitu vinaendelea na career yangu huku naendelea na vitu vingine. Umeelewa? Kwa sababu ukawa hatuna sema kuuza movie. Mimi na watoto na familia, yani hivyo.
Una mtoto watoto?
Na watoto mwenyewe. Kwa hiyo unamjua Jaden.
Watoto wangapi?
Mimi nina Farhia na Denzel.
Wawili.
Kwa hiyo watoto jumla watatu.
Watatu. Watatu.
Yes, sasa
Lakini hebu angalia, unajua kama mtoto ana watoto watatu. Jamani, wewe unajua kuna anayekutunza alikuwa nyuma yako anajua kukutunza. Sikufiche.
Ray.
Nakwambiaga
ni Mwenyezi Mungu, alikuwa nyuma yangu ni Mungu peke yake.
sawa Mwenyezi Mungu, lakini wanasema arrijalu kawamuna ala nisa. Mimi mtoto wa Kiislamu. Yaani kama kuna mwanaume yupo anasimamia vitu vyako basi anajua kukutunza.
Ray.
Haujui. Leo ni mzazi mwenzi yetu.
Kwani amekwambia, amekuuliza pale, nani kakwambia tumeachana?
Kanaambia
Alikuwa nyuma yangu ni Mwenyezi Mungu.
ni Mwenyezi Mungu, lakini
Na pale mwanzo ulimuuliza na mkumbusha, nani kakwambia tumeachana?
hajaacha. Ndio maana nimekwambia mzazi mwenzie.
Nimekwambia Ray nafasi yake kama nafasi yake, aza watoto wangu.
Kwa bado.
Hiyo sasa mimi sina haja kuwafaidisha watu kwamba endelea.
Alafu kwa nini unatembea na vitu?
Vitu ndo na.
Pituzi.
Ah, vitu dawa za kuchomea. Nijua vitu jina.
Yaani
Ah, kasa nyimbo.
wakati tunakuja hapa ananiambia kwamba unazila kama karanga.
Mwenjako hamna kitu kama hicho.
Pochi yako iko wapi?
Twende tutaenda iona.
Twende.
Anyway, hapo saluni isiingie nesa.
Aha.
Bwana mimi ndio sehemu zangu.
Ah, huku ndo masaji?
Bwana, vitu vinarekebisha.
Mimi nitakuja huku.
Hii nitakuita, lakini this is
Sawa, lakini ikiisha naomba
Hii bado.
massage, yes, bado.
ikimalizika hii.
Yaani kuna kiti tu na kitanda, lakini kuna vitu vingine bado yani.
Ikimalizika hii naomba nije.
So okay.
Wewe. Nani anayefanya masaji? Hebu tuonyeshe anafanya masaji.
Wow, kucha huko ofisini kucha.
Yaani leo Jumanne huwa napaga watoto wanapumzika watoto wangu. Kasoro pub tu.
Ah.
Yes, huko washroom.
Mwana mama huyu. Vipi?
Hapa ndo ofisini kwetu hapa.
Hapa ndo ofisini kwao.
Ah, kuna Qur'an takatifu, hebu angalia jamani. Eh? Mwanamke ambaye anamtii Mwenyezi Mungu, mwanamke ambaye anaabudu,
Naje mko rafu mmenisurprise, lakini mimi sijakaa ofisini muda
Ah, uko vizuri.
yuko na
mrefu.
Uko vizuri.
msahafu hapa, Qur'an takatifu.
Sio ofisini kwako unakuwa na matunguli.
Hii ndo ile
Tunaona tuzo ya EATV Awards hiyo.
ambayo hii hapa ilikuwa mwigizaji wa bora mwaka 2000 na yes.
Ah, umetisha sana. Mwigizaji bora wa kike.
Nawakumbusha tu, wewe ofisini kwako unaamini tunguli, wewe ofisini kwako unaamini tunguli, unaamini sijui natakiwa niwe na tunguli, natakiwa niwe na miti saba, natakiwa niwe na mrongeronge.
Eh, unasema
Angalia huyu mtoto mzuri kama huyu anaamini Qur'an tukufu.
Qur'an.
Na nilikuwa muda na swali.
Unazidi
Kwa hiyo pia kuswali kama sehemu ni safi unaweza kuswali. Kwa hiyo watu wanani
Si mbona tumeingia na viatu?
Asa na mswala ule pale, ana mswala.
no na mswala ule pale.
Ah,
Hivi
Hata mwenyewe si unaona naekeka kucha hivi na stop.
vitu si havijui huyu. Yaani ukimwambia swala mswala ni vigumu kwake.
Ah,
Ndio
najua kuna mswala lakini sisi tumeingia na viatu,
maana anakwambia
hamna shida,
ungetuambia tusiingie.
anatumika mswala, hamna shida.
hamna shida.
Ndio maana anatumia mswala, yeye anatumia mswala.
Kweli? Hata kama mswala lakini si sehemu takatifu.
Na sehemu yangu ya kuswali kuna staff room ambayo naweza nikaswali.
Huku sio sehemu.
Siwezi kuswali kwa sababu kila mtu anaingia, nakutana na watu
Eh, ofisini.
Na viatu.
tofauti.
Usi hajui hivyo vitu.
Uwaambie watu wabaki na viatu nje.
Wanaingia na viatu bwana. No, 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 no.
Huyu hajui.
Eh?
No, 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 no.
Ili kuweka baraka zaidi.
Hamna. Kuna watu ambao huwezi kuwavua viatu Sudi.
Kama nani?
No, kuna wengine wanakuja mabosi, labda na mtu
Mfano ngoja sio boss.
Yaani kwa mabosi wao hawataki kuvua viatu.
anakuja bosi mimi. Unaweza kusivua viatu.
Hawataki kuvua viatu.
Gani? Mimi it's all about my eh?
Mimi nikivua viatu mwe mkai. Nikivua viatu puya lake mkai.
Yeah.
Je, kuna bosi yeyote amewahi kukusumbua na puya kama la DC?
Kuya
Yaani
Viatu vyake vinanuka.
ndo.
kavua viatu hapo ikawa noma.
Hamna, mimi sivagi viatu bwana.
Maana inawezekana iliwahi kutokea hivyo ndio maana ukasema ofisini kwangu watu waingie na viatu vyao.
Sawa, ukiacha bosi, msanii gani ananuka viatu?
Na mimi tu mwenyewe.
Yaani akivua viatu ambaye alikuja hapa unasikia ana harufu.
Msanii?
Wako wengi najua.
Mimi sijui.
Wewe mnashuti mimi nishaenda kushoot series siku moja.
Mwenjako.
Msanii alivua kiatu nikasema hivi ni wewe machamu.
Sijawahi kunoti. Unajua mimi sijui niko tofauti.
Sawa, kiko hapa. Kiko hapa.
Kiko hapa sijui la jasho sometimes unakutana na mtu ana sio msanii yani mtu na
Jasho nani mfano?
hamna ni na watoto ningekuja mapema mngewaona, lakini leo sio siku yao, na wanafunzi ambao wanaigiza wanakuja hapo. Kwa hiyo bado wajua ndo wanachipukia.
Wana kiko hapa.
Kwa hiyo bado kuta wengine nini hivyo.
Mimi tunataka watu maarufu.
Hao ndo wanakuja tu, maafu mimi sijui jamani.
Na hao kuja wanakuja kufanya nini wao?
Kwani wanakuja kufanya mazoezi. Sikufanya project, nafanya movie, nafanya series. Kwa hiyo na wasanii wangu pia ambao wanataka, yani wenye ndoto za kuwa Chuchu ambao nawasaidia, wanafanya mazoezi, tunafanya kazi.
Bure.
Of course, why? Hela.
Bure.
Kuna msaada wa hela sasa. Talent yake ndio hela yake, atapoigiza vizuri ataniwakilisha vyema. Kwa mfano kama yule Baliatu. Yes, unaona sasa hivi anaitwa anafanya kazi kwenye nani tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni faraja.
Shule kwenye Mama Kimbo yule.
Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna fursa ambazo unazitoa kwa youngsters ambao wako mtaani huko mikoani wapi na wapi kuja
Ila
Oh, wewe ukitaka hivyo mkono zaja.
kuelekezwa.
so kwa Dar es Salaam tu nimeanza. Kwa Dar es Salaam kwanza, lakini nina pia nina limit kwa sababu siwezi kuwasaidia wote.
Au akija Dar es Salaam ajue pa kufikia.
Bado sijafikia uwezo. Natamani inshallah Mwenyezi Mungu atanipa, lakini bado sijafikia uwezo huo wa kuchukua watu wengi.
Hauna mikataba hiyo wanaita mikataba mikubwa ya maharamia.
Unajua
Yaani haramia akikutoa ndo anakupana mkataba mkubwa bwana, ukitoka hapa nipe milioni 500 au milioni 100. Wewe huna mikataba hiyo.
sasa Mwenjako
Ah, mimi nimekuuliza wewe mikataba yako sio hivyo.
yani wewe ni Muislamu, mimi naongea ninasema kwenye kusaidia kuna kitu kikazi zaidi na kukusaidia.
Kuna biashara.
Kwa kumradi Na maharamia wengi wanaanza mwanzo wanaanza wanasema mimi namsaidia huyu.
Sasa kwenye kusaidia huwezi kumlipa.
Kuna watu wangapi ambao unafanya nao kazi?
Wako kama 10 wanafika, kwa sababu kuna editor wawili, kuna graphic designer, kuna dada wa massage, yani najumlisha zote, si ndio?
Wote.
Kuna dada wa saluni, kuna dada wa makeup, kuna hawa, kuna yes.
Na wale ambao
Na kuna mtu wa pale nje simuona kuna videra dera, hujaona ungekuja mchana pale imebadilisha nimeweka sasa hivi dera pamoja na baadaye nikipata hela ile issue yetu ikitiki ile issue tutafungua duka la jumla, yani rasta nini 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 hivyo.
Ikitiki eh? Isha tiki.
Kwa hiyo pale utakuwa unanunua mtu akitaka kitu Saluni anaenda pale, anaingia huko anahudumiwa.
Plani ipo.
Yes.
Sawa sawa. Na wale ukijumlisha na wale wa nje ambao wanakuja kujifunza jumla ni kwa ngapi?
Ndio anakujumsha na wanafika of course 20.
Umeona?
Wanantosha kabisa kwa kwanza.
Kiukweli unaweza mtu akakuchukulia. Mimi leo nimeanza kufahamu zaidi kwa sababu unaweza kuchukua, kwanza una moyo, la pili pia unaonekana kabisa yani unafuata nyayo fulani. Ndio maana huchuji, huzeeki, upo katika wakati.
Asante.
Hongera kwa hilo mamangu.
Asante.
Haya, sasa hivi una date na nani?
Mimi.
Kwa sababu mtoto mzuri kama yeye lazima uwe na mwanaume. Kwa sababu tulikuwa tunabishana na Soudy, Soudy anasema kuna jamaa mmoja yupo benki fulani pale, mimi nikamwambia na hapana, una uhakika? Una date na nani?
Benki? Hapana.
Soudy nilikwambia benki huyu hawezi kudate mtu wa benka hata siku moja.
Kwa sababu benka ndio wanakuaje?
Anakopa. Wewe nilikwambia ukanibishia. Uongo kweli? Hawezi una date na mtu wa benki wewe?
Yaani swali gani mimi sijakuelewa siku sana vipi?
Wewe niambia upo kwenye mahusiano, upo kwenye mahusiano. In love.
Niko kwenye mahusiano.
Na nani? Ndio kweli bankers.
Mimi kazi nani bwana?
Leo tumeona kuna picha yako moja na Mwijaku na busu kubwa. Hajakuletea shida kwa mpenzi wako?
Kwa mpenzi wako baba watoto wangu. Wewe mwenyewe kuna mtu
Bebe, sasa watu wako una mahusiano naye? Si mnalea tu.
upo unataka upeje kwa tuko kwenye mahusiano au tumegombana au tuko vizuri au
Ray kasemaje?
Ampo.
kuhusu?
Kuhusiana na ile picha ya DC ambayo anakupiga busu shavuni. Au tukuonyeshe?
Nimeiona ni.
Kama ndiye?
Nimepata message amna.
Hawezi.
Umepata message.
Mabalozi, mabalozi sisi mambo moto jamani. Ni kazi, tuko kwenye kazi, tumefurahi kukutana kwenye kazi hivyo. Kwani kuna kibaya gani jamani?
Kaelewa, kaelewa.
Busu kwani liko sirini lile?
Kaelewa.
Of course.
Kaelewa.
Na inabidi aelewe.
Inabidi?
Aelewe.
Aelewe.
That's what I like from you.
Mwenye acha ujinga.
DC kama DC.
Nisikufiche.
Acha ujinga.
Sawa, nisikufiche.
Mwenye nitakufuruga.
Mimi nitawapenda watoto wako.
Mwenye mimi nitakuondoa.
Nitawapenda, nitawajali.
Nani kwambia kwani Rea apenda watoto wangu?
Kweli.
DC kama DC.
Sema ukweli.
Rea apenda watoto wangu. Rea apenda watoto wangu.
Hawapendi.
Nani kakwambia?
Hawapendi wale wengine hawapendi.
Ushawahi kutokewa kama hivi yani hadharani hivi anavyo.
Kunini? Alafu nani? Mwenye kuona umeona mzima, ana matatizo.
Yaani mbele za watu. Ndio maana una aibu eh.
Unajua Mwijaku sikiza nikwambie no. Yaani mimi ndo nilivyo. Anyway, Mwijaku ana akili sana. Watu wasiomjua Mwijaku. Mwijaku ana akili za shule na maanisha za nini? Yaani kwenye haki mtu mpe haki yake. Sasa zimepitiliza na ndio maana unamuona kama ana akili, lakini ana akili za kitimamu.
Usijaji matendo.
Na ikiwa yes, na ikiwa mtu ushabiki, mimi aliniuzi anajua kwa roho kwa sababu mimi sio natembea kibenteni nini nikamind.
Ile mtoto kweli uko unajiekaga, tukamalizana kiutuzi.
Lakini tulimalizaga hiyo kesi.
Mimi na wewe watu wazima, tunajuana wenyewe.
Acha tumaliza kitu uzima gani? Mwijaku tutagombana kufukuza.
Mimi ukinifukuza hapa nishapa hivi sasa hivi ofisini kwako nishapajua kila jioni.
Alafu
Nakufukuza, sinawaambia
Nakuja kupata huduma. Hiyo naomba hata serikali iwe niingilie.
unafika kule.
Yaani nimekuja kuja kupata huduma unifukuze.
Si unafika kule.
Na kasi nitakuona, yaani shida yangu nikuone tu niridhike.
Sinatoka siji.
Wewe utakaa siku nzima usije.
Utakunywa uondoke zako.
Nashinda hapa kama chakula asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Tuone hautakuja.
inavyoonyesha ukikutana na nani DC hivi anavyokunani, wewe mwenyewe unakuwa unatepeta hivi eh.
Tepeta nini?
Nikikuangalia hivi yani Mwijaku acha hivyo yani.
Mimi mtoto wa Tanga, mimi si kaka, unataka kama mimi vipi?
Kalelewa. Wataka kama.
Umeona hivi unavyoniangalia hivi unavyozungumza hivi. Lakini huwezi kumwangalia DC hapa kuongea hivyo.
Ongea ujinga, hapo ndo nimekasirika sasa. Yaani hapo ndo nimekasirika.
Huwezi, hebu DC ongea.
Hapo ndo nimekasirika wewe.
Ona
Kwanza mimi sipendi watu weusi.
We ndio roho yako weusi.
Wapi?
Cheusi mangala. Ye mangala mama mama.
Wenjaku wewe unishawishi.
Bwana, hem niambie kwanza ulipataje?
Kwani Ray mweupe? Au ndo wewe ulimshawishi apige kitaulo?
Brown yule ana cha kitaulo, Rea na rangi. Mtoto sasa jana na ingetoka vile hata kama mimi mweupe jana ingetoka vile.
Apige mkono mmoja. Kakufuata mama.
Ndio.
Damu yako ina nguvu kuliko yake.
Sawa, lakini Ray pia sio mweusi.
Kweli?
Kama hivi.
Mimi nahisi hata wewe ndio ulikuwa.
Wewe mimi mweusi, mimi maji ya kunde wewe.
Black. Black. Mwenjaku wewe subutu.
Mimi maji ya kunde. Sasa ukiniita mimi mweusi na Baraka the Prince utamuitaje?
Angalia. Mtu mweusi unamjua hapa.
Mimi maji ya kunde Chuchu.
Angalia, kutaka kujua mtu mweusi angalia hapa. Chukua mtu brown, studio.
Mimi
Inavyoonyesha wewe kauli zako hizo.
Ona, umeona?
umeona wote mimi na Soudy maji ya kunde.
Kauli zako inavyoonyesha kauli zake ndio zilizosababisha Ray aanze kunani kiduka cha usiku.
Apige.
Kupiga makopo, kupiga puti.
Akanywa maji mkono mmoja.
Mkono mmoja.
Mimi naenda kunywa Diprozone leo na kunywa Diprozone niwe ngali ngali ndio nataka.
Natural.
Nature.
Lakini huwezi kumshawishi mwenyewe.
Mie na Chuchu na uendi sana nilokuwa nao.
Hata akiwa mweupe hawezi.
Acha niambia nini?
Shata, naomba ufanye kitu kimoja kwenye Photoshop. Itengeneze picha ya DC yani akiwa mweupe.
Tuone yani atakuwaje, au sio?
Nikiwa mweupe. Ngari ngari. Chuchu, mniambie kitu kimoja, nataka kujua kitu kimoja. Ulipataje dili? Nimeona kupitia Pilipili Entertainment wana imani kubwa sana na wewe. Kitu ambacho mimi kwangu imekuwa surprised sana. Niseme niwe mkweli tu, unaambiaje wasichana wenzio ambao wanapata opportunity lakini baada ya kujibidisha kwenye kazi wanaona mimi nimteke bosi kimahusiano ili niweze kufanikiwa? Tumeona makampuni mengi yamekufa kwa sababu tu ya mtu amechukua watu dhini watu wamekubaliana kwenye kazi lakini wanajishabihisha kwenye mahusiano, kazi inaharibika.
Mfano tu, the way utakavyojiweka ndo the way mtu atajua jinsi gani ya kuingilia. Kwa sababu kuna mtu anaweza kawa unaweza kukutana, mfano unaweza kukutana mtu na malaya, lakini akakuona hivi, Chuchu yani nitamwanzaje? Unaelewa? Kwa sababu tayari umeshajiwekea yes mipaka kwamba kuna limit hapa ifike.
Distance umeweka.
Kwa hiyo na pia ukiingiza mahusiano na kazi hauwezi kufika mbali. Na ndio maana unakuta yani vitu vinakufa kwa sababu kama hivyo, kwa sababu utaingiza wivu, utaingiza hichi, utaingiza hichi, ushajisahau kwenye kazi. Na mapenzi ni kitu ambacho very sensitive sana.
Kwa hiyo natamani Bongo Movie, kama kuna Bongo Movie sasa hivi wa kike ananiangalia, kuna vitu unafanya najua vipo behind, sio vizuri. Jaribu kuiga mfano wa Chuchu. Simsifii kwa sababu yupo hapa. Mimi wakati nakuja huku mimi ndo nilikupigia simu, ulikuwa na safari zako. Nikwambia naomba nije ofisini kwa sababu ulikuwa
Of course. Na nilikwambia shafunga ofisi
Piga kelele kwa Chuchu wake.
wewe maana yake una kitu, lakini unaonekana wewe mnafiki, huwasaidii wenzio au washauri.
Oh.
Bongo Movie wenzio huwasaidii, huwashauri.
Vichwa ngumu Bongo Movie.
kuja kuna deal. Sio wao ndo hawanipi mimi deal.
Yani no. Wewe uwashauri kwa sababu yani wewe kwa jamani, yani mfano mtu unaona kakosea, unaambia no, usifanye njia hiyo hiyo mbaya, fanya njia hii. Wewe uambii, unawanyamaza, unaacha waharibikiwe.
Sipini. Okay, hapo hapo nadhani utaelewa kama ni mtu muelewa. Mimi nilivyoingia Bongo Movie hivi kipindi kile cha Soudy, whatever. Hizo shit happen ambazo zimeniingiza muda kwenye muonekano mwingine, yani kwenye mahusiano.
Hem, tuambie bwana, tusiziache tu hivi hivi.
Yeah, no, yani umbea.
Si ile.
Yani maanisha mimi ulikuwa unanijua as msanii kwenye Rosita sijui nini. Nilivyokuja kwa issue ya Ray, kwa kama nina kajiskendo cha kumchukua sijui mtu wa mtu hivyo hivyo hivyo. Sipende kuviongelea.
Mtu wa Johari tuseme.
Sipende kuviongelea.
Okay, sawa.
Umeelewa? Kwa sababu pia unajua usimjudge mtu kwa vitu vya nje. Mfano kama mimi, hamna mtu ambaye anajua kidole changu cha mwisho of course. Mtu anajua tu Chuchu hivyo hivyo, ataniongelea vibaya, lakini ukimwambia okay, nipe proof, atapata shida sana kitu kama hicho.
Hana.
Kwa hiyo sasa
Wachache tunaojua, wachache sana tuna faida, wachache mno. Mfano kama mimi peke yangu ndo nina faida lako.
Unamjua kidole chake cha mwisho?
Namjua hadi kope ya mwisho.
Yeah.
Unajua kama Chuchu hapa ana kovu hapa.
Kwenye
Hapa kuna upaja huu hapa la kushoto. Unajua kama hapa na kovu.
sasa wewe kitu cha kwenye mwili unakijuaje?
Sasa unauza taarabu Pemba.
Wewe mwenjako.
Na Chuchu avaagi hivyo vimini vya
Tupo tupo.
Tunaongelea vitu
namna hii. Sio kivile mpaka yani
Wewe.
yani hapa ina sababu maalum.
akaona.
Kwa hiyo wewe si unashindana na mimi. Kwa analijua na sio najua nitachukia.
Wewe nitakudhalilisha kesho ni post picha ya paja.
Basi sema tena. Wewe utakuipost wewe.
Posti bwana.
Nitapost picha ya paja kesho.
Hapa hapa hapa.
Wala usiposti, tuonyeshe hapa.
Kushoto hapa hapa hapa. Hapa.
Usiposti, tuonyeshe tu sisi.
Shika.
No, no.
Kwa uthibitisho tuonyeshe.
Unanielewa? Kwa hiyo siwezi.
Hawezi hata kwa dawa kuiposti.
Lakini ni Bongo Movie gani wa kike kwako ni role model?
Mimi niko tofauti. Mimi wote ma role model. Kila mtu ana sababu. Yaani kila mtu ana sababu yake ya kuwa role model wangu, yes.
Sawa kwa wanaume.
Johari. Kwa nini?
Yes, mkongwe. Ni
Unaamini Johari amekutoa kwenye Bongo Movie?
amenitoa?
Unaamini amekufanya umekuwa star?
Yaani amenitoa vipi? Mwenjako.
Kushine.
Na hivi wewe, Mwenjako yaani ametoka vipi?
Piga kelele kwa Johari yake.
Unaamini kuwa Johari amekufanya ushine zaidi?
Kwa sababu gani? Kwa mfano?
Zozote zile ambazo unaziona zinafaa.
Mimi nimetoka, mimi ustar nimeupatia, nime struggle kutoka Tanga na movie ya Rosita ndo alonitoa, na naweza kasauda alonitoa, namshukuru ni Shigongo kwa sababu alinipromote sana kwenye magazeti yake kipindi kile Rosita Rosita Rosita. Kwa hiyo ndo mtu ambaye naweza kasabda ndo amenitoa, nikisema labda amenitoa kwa sababu alinipromote sana.
Unaamini kuwa kitendo kuzaliwa Tanga, kuishi Tanga kumekufanya Johari ajutie?
Kwa nini? Yani maswali yako wewe mwenyewe.
Yaani ndio maana ikawa rahisi wewe kumteka Bwana Ray.
Umetoka Tanga. Umetoka Tanga.
Yaani ujoana na husiana vipi na Ray na mimi?
Kwa sababu mimi nimekuuliza tu, yani kutoka kwako Tanga. Tanga sio sifa yake.
Sasa Johara anaingiaje hapo?
Ndio maana atakujua yeye hajazaliwa Tanga.
Kwamba huyu anachomaanisha, ngoja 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 mimi nisaidie nimtafsirie huyu.
Yaani ana
Anamaanisha kwamba wewe umetoka Tanga, ukaja kukutana na Ray ambaye alikuwa yuko na Johari. Lakini Ray alivyoonja tu huko asali, alivyochovya tu, akajikuta nini?
Anatupa.
Anahama, anatupa kule. Hiyo unalizungumziaje swali la mjibu DC swali lake?
Na mimi nijibu ni swali langu, afu mimi nitaweza kujibu swali langu.
Sawa, tuulize.
Kwani Ray na Ray au Johara ushawahi kukubali kwenye kukubali live kwamba ana mahusiano? Nionyesheni hiyo clip afu mimi nitawajibu.
Na ngoja, kuna mazingira fulani wewe mimi na mtende kama yafu nikubali natoka na Mwajuma. Ngoja nikwambie, yani anayekuwa Mwajuma, anayekuwa Mwajuma na wewe mimi nitakubali natoka na Mwajuma.
Si before unaweza kusema my ex. Basi sina swali, nitakuja kuwa na swali endapo wataongea hivi live kwamba bibi sisi tulikuwa ni ma ex.
Mara mwisho kumpigia sawa. Mara mwisho kuwasiliana na Johari lini?
Sikumbuki, lakini tuna sana kwa sababu za kikazi kama hivyo nini, yes.
Ulimchambaje? Hem, tuambie.
Kumchamba vipi? Yaani mchamba for what?
Basi
Tukimpigia hapa mnaweza mkasalimiana.
Of course.
Mmeongea vizuri.
mpigie.
Namba yake unayo?
Anayo kichwani.
Maliza interview. Nadhani mmechoka, mnataka muondoke vibaya.
Bado hatujamaliza. Bado.
Kwa hiyo naomba muendelee maswali mengine. Yaani
Mpe salamu Johari. Unamwambiaje? Kama
Tumalize bifu jamani, 2021
sina beef na mtu. I don't have, yani sina muda.
mbona lakini ana complain?
Tumalize bifu.
No, sina muda.
Yeye lakini ana complain.
Yeye ana complain. Mimi sijui kama ana complain. I swear, labda nijue. Mimi sijui kama ana complain.
Tumalizeni bifu jamani.
Sudi, mimi sina beef, maisha mafupi sana, sina beef na focus na vitu vyangu. Yaani sipo, yani huko mlipo kama sijui nimelala hivi mnaniamsha nao.
Mpigie Lei tumsalimie hapo. Mpigie mara moja tumsalimie. Tunamsalimia tu.
Msalimieni.
Lei tumsalimie tu.
Alafu
Ana kumsalimia tu. Mwambie bwana mashemeji zako wanataka kusalimia hapa.
Mpigie.
Mpigie tu bwana.
Atupokelee simu yetu, mpigie.
Si atupokee. Wewe mpigie tu tumsalimie. Mara moja tu.
Sasa nampigaje mtu namshtukiza hajui kama mimi niko kwenye interview muda wote.
We sawa. Atupo kwa interview mpige tumbe vipi hali basi.
Hapo kwenye interview na katika kamera.
Wasalimie wazee wa Mbanga hawa.
Basi.
Nitamba tu salamu zenu. Salamu zitafika kwani hapa si utakuja mwenjako? Sisi ni mabaloza mambo moto.
Mimi nakuja kila mimi naye.
Mambo ni moto.
Usikute ameshakuja hapa kunywa maji. Yuko kwenye kichumba fulani cha masaji kule, ndio maana tumeambiwa tusiingie. Sikilizeni.
Mambo ni moto jamani, mimi nitakuja.
Mambo moto, mambo ni moto.
Kila kitu kitakuwa wazi.
Piga kelele kwa chuchu wake.
Hizi tukeri. Sasa tunakwenda sehemu ya mwisho kwa tuonyeshe chooni.
Kwa sababu nyumba ni
Chooni kwangu.
Nyumba choo, twende kwenye choo sasa.
nyumba ni
Choo.
Sema hamna mtu jamani, subiri. Public au chama siwezi.
Chochote. Choo, choo, choo.
Nyie Hidaya, siniambia chooni pazuri, subiri kwanza nauliza. Na msinichekee, mnanidhalilisha hapa. Chooni pakoje?
Hidaya mama, hidaya watu. Baba anakwenda.
Angalia nyuma.
Fungua tu tuangalie, fungua tuangalie.
Sio kwanza kweli kweli. Nyumba ni choo of course, lakini subiri kwanza nihakikishe.
Sawa.
Ni hakiki.
Haya sawa, hakikisha, hakikisha.
Sudu usinifanye hivi.
Nakusubiri hapa, wala siingii mimi.
Nini unakosa?
Chooni kuna carpet. Chooni kuna zulia DC. Choo kina nani bwana? Kina carpet la manyoya.
Watoto mlinidhalilisha.
Acha basi.
Choo kina carpet la manyoya bwana.
Jamani, hii ni public lakini.
Haijawahi kutokea.
Ni public ya
Haijawahi kutokea. Sawa, lakini
Mabibi na mabwana,
pub.
haijawahi kutokea.
haijawahi kutokea.
Ni ya pub.
Ndio nzuri. Haijawahi kutokea choo kina paa, kina carpet.
Hey bwana, sio mchezo.
Choo. Basi tumejishughulisha. Wengine wote tutakaofanya interview na nyinyi mtuonyeshe vyoo.
Kidogo na bado kichafu.
Hamna pazuri lakini. Wengine wote tutakapokuja kwenye sehemu zenu kufanya interview ili kujua mwanamke ni msafi, chooni.
Patamu. Cho cho.
Choo.
Cho cho.
Choo, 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 choo.
Cho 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 cho. Ehe. Liwalo na liwe.
Yaani unaniambia nini wewe?